Ashura wa tashawur au watashawur, maana yake tabadul al-ara'i fil umuri dhati sila bil jamaa, ni kubadilishana rai na mawazo katika mambo ambayo yanahusiana na kundi la watu. Lakini hakuna shura wewe mwenyewe ukasema nakaa shura na nafsi yangu alafu niangalie jambo langu nitalipeleka vipi, au ukawaita wenzio, jamani, tukaeni shura, mimi nina jambo langu, mniambie nalipeleka vipi. Ili iwe shura lazima lile jambo liwe ni jambo la watu wengi. Atashawuru wa tabadulu al-ara, ni kushauriana na kubadilishana mawazo fil umuri dhati silati bil jamaa, kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na kundi kubwa la watu. Sawaun kanat umuran diniya au dunyawiya, ni sawasawa yakiwa hayo mambo ambayo tunabadilishana mawazo ni mambo ya kidini au ni mambo ya kidunia. Bihadafi alwusuli ila afdali qararin wa ansabi hilli, kwa lengo la kufikia katika qarar, katika maamuzi yaliyokuwa ni bora zaidi, na kwa lengo la kufikia katika hili, katika solution iliyokuwa ansab, inaendana zaidi na ile hali ambayo watu wako nao. Wakakaa wakajadiliana namna gani tutauendeleza mbele msikiti wetu, namna gani tutaendeleza mbele familia yetu. Wakakaa kutafuta rai iliyokuwa bora katika mambo ya kidini au mambo ya kidunia. Hiyo ni shura. Na shura hata Mtume sallallahu alaihi wasallama aliamrishwa akaishura na awashauri masahaba, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Na washauri hao masahaba zako katika jambo ambalo umeazimia kulichukulia maamuzi. Ndiyo yako mambo ambayo Mtume alitaka kuyafanya, lakini masahaba wakamuuliza, awahyun hu am ra'yuk, Mtume unafanya ni wahyi umeletewa na Allah au ni rai yako? Mwingine anasema bal huwa ra'yi, bal ni rai yangu. Basi wanaambia kilichokuwa sawa bora tungefanya hivi kwa ajili ya kuchunga maslahi haya au kuzuia mafsadi haya. Kwa Mtume akawa ni mwenye kuwataka ushauri maswahaba zake katika baadhi ya mambo.